Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nitaenda kuzungumzia kuhusu malaika ambaye anaitwa malaika mkuu, anaitwa Michael. Kwa Kiswahili tunamuita malaika Micheal. Sasa huyu ni malaika mkuu wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anaongoza kile kikosi cha wanajeshi wa kupigana vita vya Mwenyezi Mungu. Sasa yeye huwa anapigana vita tofauti. Na mostly ama kwa wakati wote anapigananga vita vya nguvu za giza. Na yeye ni malaika ambaye yuko katika cheo cha juu sana huyu malaika Micheal. Na kazi anayofanya huyu malaika Micheal, yeye ni mlinzi, yeye ni mfariji, na tunaweza kumuita wakati wowote. Unaweza kumuita wakati kuna kitu pengine unajaribu kukitoa katika energy yako na umeshindwa kukitoa. Sasa ama kama pengine wewe uko kuna jambo ambalo yani unaogopa. Yani unaogopa tu na hujui unaogopa nini. Unaweza kumuita huyu malaika Micheal. Na mara mingi katika wakati tunaita hawa malaika wanakuwa ni tofauti na kama vile tukiita kama wa majini ama demons. Kwa sababu malaika kwanza wakati ukiwaita, tunaita ukiwa invoke ama ukiwaita, wanakuwa wako na energy yao iko juu sana, iko juu sana. Na unakuwa connected, kwa hiyo inakuwa iko connected kwa mapenzi, ile support, unakuwa na connected na courage, alafu kuna yani uwepo wao unakuwa ni uwepo wa juu sana. Na mara mingi wakati ukimuita utakuta kunakuwa na ule utulivu, kunakuwa na utulivu fulani. Yaani unahisi mapenzi, unahisi vitu vizuri tu sana. Sasa huyu malaika Micheal unaweza kumuita wakati pengine kama kuna jambo linakusumbua katika mambo yako, pengine kuna jambo lako unafanya limekwama, unaweza kumuita huyu malaika Micheal. Ama katika hali yako ya maisha, maybe kuna watu wanakusumbua. Samahani kidogo. Kuna watu wanakusumbua, unaweza kumuita huyu malaika Micheal. Na kwa sababu yeye ni mzuri sana katika ulinzi, ni mzuri sana katika ulinzi. Kama kuna mambo pengine umetupiwa tupiwa na watu, unaweza kumuita huyu malaika Micheal. Manake yeye ndio kama amiri mkuu wa jeshi wa Mwenyezi Mungu. Na wakati unapokuwa unafanya hili zoezi la kumuita, inatakiwa ukuwe na mshumaa. Na mshumaa wa huyu malaika Micheal unakuwa ni mshumaa wa rangi ya purple. Sasa unatakiwa utafute sehemu yako ambayo ni tulivu, ukae chini, alafu uweke kama mziki, kama unaweza kuwa na mziki, huu mziki wa upole wa utulivu pole pole, unaweka kama unaweza kuwa unaimba katika background, seti ile uko kwa sauti ya juu sana, hapana. Itakuwa tunaimba pole pole background. Sasa unakaa, unaweka huo mziki wako, alafu unakuwa unafunga macho yako. Alafu kitu kingine kwa nataka kusema, wakati unakuwa uki communicate na malaika, yani inakuwa tu kama vile unaongea na rafiki, yani mtu ambaye unamuona macho kwa macho. Kwa hivyo ukiongea, utakuwa tu unaongea kama unaongea na rafiki yako, yuko hapo, unamuelezea. Kwa hivyo unatakiwa upate sehemu yako ukae utulie, alafu utafute muziki. Si lazima pia uweke muziki, hiyo tu inakuwa ni kama vile utakuwa tu umependa wewe. Kwa hivyo utaweka muziki wako kwa mbali wa meditation pole pole, ama uweke muziki wa pole pole, kisha ufunge macho yako, alafu unamuita huyu malaika, huyu Micheal. Kwa hivyo utakuwa unamuita, alafu ukimuita unamwambia kama anaweza kuingia, kama anaweza kuja akusaidie.
Alafu wakati upokuwa unasema mambo haya, basi utakuwa mwenyewe umejitayarisha unataka kumwambia nini. Kwa hivyo itakuwa tayari kwenye kichwa. Sasa kumwambia Malaika Micheal, umuite Micheal, Micheal, Micheal. Alafu namuuliza mwambie kama anaweza kuja kwa sababu unataka kusaidia na jambo fulani, jambo hili, jambo hili, jambo hili. Alafu unamuelezea, unamuelezea, unamuelezea. Nimesema huyu unaweza kumuita wakati kwa mambo ya ulinzi, unaweza kumuita kwa mambo ya kama kuna jambo mtu pengine anakusumbua, ama kuna mambo mengi ambayo yako kwenye maisha yako na uwezani, yani vita, tuseme tu vita vya kiroho, unamuita huyu, unamuita Micheal kwa sababu Micheal ana uwezo wa kudeal na jambo lolote kwa upande wa kuweka ulinzi wako kuwe salama. Kwa hivyo ukishamaliza sasa kufanya hili zoezi lako hapa, ukishamaliza kuongea na yeye tayari, ushaongea na yeye, ukamuita, ukamwambia Mikaeli, niko hapa, nakukaribisha, na niko na shida hii, shida hii, shida hii, ama nilikuwa nataka unisaidie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unamuelezea. So ukimaliza hapo, pia inatakiwa usahau kumshukuru, unamshukuru, alafu unakuwa ushamaliza shughuli yako. Kwa hivyo kwa wale ambao watakuwa pengine kuna jambo hawajaelewa, naomba mniulize. Lakini kwa leo nitaachia somo langu hapa, na natarajia pengine itakuwa ni watu wameelewa hili somo, na nawatakia jioni njema, usiku mwema, mchana mwema, kulingana na masaa yenu ambayo mko nayo. Kwa hivyo nasema shukran,